Imara na ameianza. Benson Mongolo yuko na mpira, ameweka mpira mrefu mbele kule kumtafuta Elvis Rupia kwenye himaya yake. Elvis ameweka mali katika nafasi, Duke Abuya bado katika nafasi, Abuya kama Duke manake ni Gegedu, basi Gegedu linawadokoa Simba. Ni Ihefu Sports Club wanakula matunda ya uwekezaji, wanakula matunda ya pesa. Duke Abuya anamfanya Henock Inonga Baka kuweka mikono yake katika kiuno, anamfanya Ali Salim kushangaa nini ambacho kinaendelea ndani ya CCM Liti. Elvis Rupia Mkenya, mali imetoka Kenya ikaenda Kenya, ndani ya Singida chuma. Hii combination ya wawili hawa, aliyetoa assist na anayefunga, ndiyo ambayo ilimfanya Elvis Rupia kuwa mfungaji bora ligi ya Kenya msimu jana, mabao 27. Walitengeneza combination nzuri sana, wamewachukua wamewaleta hapa, akiwa na utu na utulivu. Duke Abuya anaweka chuma cha kwanza kwa upande wa Ihefu. Kibu Dennis mbele yake ni Faria Ondongo, kapitisha mali ile Chama Clatous Chama kwa Kibu Dennis Prosper. Mwamuzi anasema mali iwekwe hapa, ni foul ndani ya boksi ya 18, hivyo ni mkwaju wa penalty. Wananufaika nao wekundu wa Msimbazi. Kibu Dennis Prosper amefanyiwa madhambi na Mukrim Abdallah, pitishiwa na Clatous Chama, pasi nzuri mno, akaenda kucheza mguu wa mpinzani Mukrim Abdullah. Dhahiri shahiri, wala haina haja ya VAR. Alikwenda kucheza mguu wa Kibu Dennis Prosper. Wekundu wa Msimbazi Simba wanapata mkwaju wa penalty. Abdelhak Benchikha, nini kitatokea? Hussein Katanga Nyuki Master ameshaamua. Clatous Chama wanakwenda kuchukua mpira. Walishasema kwamba bao la kwanza hawashangilii, bao la pili hawashangilii, watanyanyuka kwenye bao la tatu. Luis Jose Miquissone anaochukua mpira anaenda nao kati, walete kati, wapelekwe kati. Wekundu wa Msimbazi Simba wamenyanyuka. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Khomeini Abubakar ameteseka, amekwenda chini, ameramba nyasi. Chama Clatous ameuweka mpira ndani ya net. Bao safi la mkwaju penalty linawarudisha mchezoni wekundu wa Msimbazi Simba. Wanafurahi namna hiyo kutoka katika majukwaa wekundu wa Msimbazi.